Na tukiwa uwanja wa CCM Jamhuri kwenye mazoezi ya Fountain Gate Princess, tumepata nafasi ya kufanya mahojiano na mwalimu wa Fountain Gate Princess Masud Juma. Anatuelezea kile ambacho wamejipanga nacho kuelekea mchezo dhidi ya CEASIA, lakini nini malengo ambayo wako nayo kwa msimu mzima, na amegusia pia kuhusu Mapinduzi Cup, namna gani ambavyo watanufaika nayo.
Kwanza kabisa nashukuru Mwenyezi Mungu. Hali ya kikosi iko vizuri, wachezaji wana ari. Mechi yetu ya kwanza ambayo ilikuwa ifanyike dhidi ya Amani haikufanyika, lakini sasa hivi tuko mazoezini tunajiandaa kwa ajili ya mechi yetu dhidi ya CEASIA Queens. Kwa kweli mimi naweza kusema kwamba hali ya kikosi iko vizuri. Mimi nasema kikosi kiko vizuri, hali ya majeruhi nadhani ni Wini na anaendelea vizuri. Tunategemea kati ya mechi mbili zijazo atakuwa naye ni miongoni mwa wachezaji ambao tutakaotumia, lakini kwa kweli mimi naweza kusema kwamba hali iko juu. Tunaomba tu Mwenyezi Mungu hali hii ambayo alikuwa nayo iendelee mpaka siku ya mchezo. Ni matumaini huenda tukafanya vizuri katika mechi hiyo.
Usajili mpya ambao umeingiza kwenye kikosi chako una imani nao kwa asilimia ngapi kwamba utakupa matokeo kuelekea ligi na hata mchezo wa siku ya Jumatano tarehe 27 dhidi ya CEASIA?
Mimi nasema wanaendelea vizuri kwamba hauoni tofauti kati ya wachezaji wapya walioingia na wale wachezaji wa zamani. Wote wameenda kwa kitu kimoja na wote wanashika mafunzo vizuri. Kwa hiyo mimi nategemea kabisa kwa ushirikiano huo tunaweza tukafanya vizuri. Yeah.
Kitaalamu, wewe umecheza michezo miwili ya kiushindani kwenye ngao ya jamii dhidi ya Yanga Princess na JKT Queens. CEASIA wao wamecheza mchezo mmoja wa kiushindani dhidi ya Simba Queens kwenye ligi kuu. Hii kwako imekaa vipi? Kwa maana unaamini mchezo unaweza kuwa rahisi kwako au kuwa mgumu kwako?
Mimi kwanza nashukuru kwa mechi za ngao. Ngao imetuonesha kwamba sisi tuna kikosi cha aina gani. Baada ya kucheza pale tulibaini mapungufu kadhaa na ambao tumekuja kuyafanyia kazi. Kwa hiyo mimi nategemea tutaanza vizuri ligi hii kwa sababu mapungufu mengi tumeyafanyia kazi. Kwa hiyo tunategemea tutafanya vizuri. Yeah.
Kuondokewa na baadhi ya nyota ambao walikuwa ni nguzo muhimu sana kwenye kikosi chako msimu uliopita, ambao walikufanya ukamaliza nafasi za juu kwenye msimamo wa ligi, kwako haijakuathiri?
Mimi nasema kwa sababu ni wachezaji wengi wameondoka, ile kwa kiasi fulani imeathiri. Ndio maana mpaka sasa hivi tunaendelea kuhakikisha kwamba tunarejesha ule uimara ambao tulikuwa nao. Mimi nasema baada ya muda mchache timu itarudi kama jinsi ilivyokuwa. Mimi nasema likitokea kwanza itakuwa ni jambo zuri, ukizingatia kwamba kwenye ligi ya wanawake wana mashindano machache, timu zenyewe ni chache na mashindano ni machache. Imeongezeka ngao na ikiongezeka Mapinduzi pia itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo wakipata mechi nyingi itasaidia. Yeah.
Nini unawaambia wana Dodoma na mashabiki wa Fountain Gate Princess kuelekea msimu huu wa ligi na kuelekea mchezo dhidi ya CEASIA?
Kwanza mimi nasema bado tunaendelea kuwategemea. Kwetu sisi wametupa support kubwa sana katika misimu miwili ambayo tumeshika katika mbili na tatu za juu, na msimu pia tunawategemea wao. Yeah.
Asante.
Shukrani.
Mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya wanawake Tanzania bara msimu huu dhidi ya CEASIA, kama wachezaji mmejiandaaje?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wote tupo salama, tunaendelea na mazoezi. Mimi naweza kusema kuelekea mchezo wetu wa CEASIA, kila mchezaji ana morali na pia tunaelewa kuwa ni mchezo wetu wa kwanza wa ligi tunaenda kucheza, kwa maana mchezo wetu wa kwanza hatukucheza. So na tunatarajia makubwa kwa sababu kila mtu ana furaha na kila mtu ana morali kuanza ligi. Yes.
Mlikuwa mna maandalizi mazuri kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Amani, lakini haukuchezeka. Kisaikolojia haijawaathiri kama wachezaji?
Siku zote sisi ni wachezaji, ni watu wa kupokea. Nadhani baada ya walimu kutupatia maelekezo tulipokea na tukarudi tena mazoezini kwamba hiyo ni mechi ilipita na tumejiandaa pia katika mchezo huu hapa unaofuata. So akili yetu haijaathirika kwa sababu tungecheza tu mechi ingepita na tunajua bado upo tutakuja kucheza. Yes.
Msimu uliopita dhidi ya CEASIA kwenye uwanja huu mlipata wakati mgumu sana kupata matokeo, mchezo uliisha kwa draw. Mmejipangaje msimu huu kwenda kupata alama tatu dhidi ya CEASIA kwenye uwanja wenu wa nyumbani?
Nafikiri ilikuwa ni msimu ule tulikuwa na benchi la ufundi jingine, kulikuwa na wachezaji wengine. Timu yetu inabadilika na msimu umebadilika. Mimi natarajia tutakuwa na msimu mzuri kuelekea mechi yetu ambayo inafuata ya CEASIA, kwa sababu najua na wao wamebadilika na sisi tumebadilika pia. So mimi natarajia kila mtu kwa sababu anaelewa maana tukicheza na CEASIA kuna kwa na upinzani sana. Kwa hiyo nategemea mchezo utakuwa ni wa ushindani na mzuri wa kupendeza. Yes.
Kwenye kikosi wewe ndo kiongozi kwa Mchezaji kama captain, nini ambacho mnakizungumza sana kwenye dressing room kuelekea kwenye mchezo?
Zaidi tunaelekezana kufuata maelekezo ya walimu kwa sababu siku zote ndio mwongozo wetu mpaka hii timu inapata jina, timu inakuwa, tunakuwa kwa sababu ya walimu ambao wanatuongoza. Kwa hiyo sisi tunaongea zaidi na tunasisitizia nidhamu, kufuata vile tunaelekezwa, tuwatoe mazoezini, tuhamishie kwenye mechi. Yes.
Una nini cha kuambia mashabiki wa Fountain Gate Princess msimu huu?
Mimi naweza kuambia ile furaha ambayo wamemaliza nayo msimu uliopita, japokuwa wakakwazika mwishoni, naomba niwatoe wasiwasi, waje tuanze upya. Hii ni timu yao, waje waone maingizo mapya yaliyoingia kwenye timu. Timu itacheza vizuri kwa sababu tunafata maelekezo ya walimu ambao wamewaamini wakawapa timu yao.
Na nini unawaahidi walimu wako pamoja na viongozi wa Fountain Gate Princess?
Tunawaahidi kwenda kupambania nembo, tunawaahidi kwenda kupambania kila ambacho wametuelekeza kuonesha uwezo wao. Naamini na wao wana ndoto, so sisi tunaenda tu kutimiza kila ambacho wametutuma kufanya.